Rais William Ruto ametetea mpango wa serikali wa kuwatoza Wakenya ushuru zaidi, huku akisema kuwa hii ni mojawapo ya mikakati ya kukuza mapato ya nchi na kupunguza utegemezi wake wa uokoaji ama ukopaji. Akizungumza katika ikulu ya Nairobi wakati wa mkutano wa wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Harvard, Rais alifichua kuwa nia yake ya kuongeza kiwango cha wastani cha ushuru ya Kenya kutoka asilimia 14 ya sasa hadi asilimia 16 ifikapo mwisho wa mwaka huu. Na mwanahabari wetu Grace Ahati anavyotuarifu, Rais amedokeza kuwa viwango vya ushuru vya Kenya ni vya chini sana ikilinganishwa na vile vya nchi jirani barani Afrika.
And the future is here. The future is here.
Huku Wakenya wakiendelea kukabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi, serikali imetangaza mipango ya kuwatoza ushuru zaidi ili kuimarisha mapato ya nchi na kupunguza utegemezi wake wa ukopaji. Rais William Ruto amefichua mipango ya kuongeza wastani wa viwango vya ushuru nchini Kenya kutoka asilimia 14 hadi asilimia 16 ifikapo mwisho wa mwaka huu, huku akilenga kufikia kati ya asilimia 20 na asilimia 22 kufika mwaka 2027. Rais amezungumza wakati wa mkutano na wanafunzi wa chuo kikuu cha Harvard katika ikulu ya Nairobi, ambapo amekariri kujitolea kwake katika kuongoza Kenya kuimarika kiuchumi na kuepuka kutegemea mikopo kupita kiasi. Ingawa hatua hii huenda ikawa mzigo kwa walipa ushuru, Rais amesisitiza kuwa ni sharti taifa lipunguze matumizi yake na kupunguza viwango vyake vya madeni.
Told everybody, tighten up your belts. I am not going to preside over a bankrupt country. I am not going to preside over a country that is in debt distress. We have to cut our spending, and there is no free lunch. And we have to think of what we need to do to do two fundamental things. Reduce. We cannot spend what we don't have.
Na huku akitetea uamuzi huo, Rais amedokeza kuwa viwango vya ushuru vya sasa vya Kenya ni vya chini sana kuliko vile vya nchi zingine katika bara la Afrika. Maoni ya Ruto yanajiri takriban wiki moja baada ya hazina ya kitaifa kuchapisha mswada wa fedha wa mwaka 2024 ambao ulijumuisha mapendekezo mapya ya ushuru, hatua ambayo ilikabiliwa na ukosoaji kutoka kwa wataalamu wa kifedha na Wakenya kwa ujumla.
My drive is to push Kenya. Possibly this year we will be at 16% from 14%. I want in my term, God willing, to leave it at between 20 and 22%. It's going to be difficult. I have a lot of explaining to do. People will complain, but I know finally they will appreciate that the money we go to borrow from the World Bank is savings of other countries. We have to begin to live within our means.
Wakati huo huo, Rais Ruto ameshikilia kuwa serikali inahamisha huduma zake zote kwenye jukwaa la kidijitali ambalo anaamini kuwa litaboresha mapato ya nchi.
For your information, we are moving all government services online. So that way, transactions, the whole economic activity, social activity, whatever it is, will be in that space. And we need to take advantage of the presence of people in that space.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.
For those who are doing business,